Hello ladies and gentlemen, how are you? My name is Anthony Mlelwa, speaking all the way from Dienacademy Headquarters. Na leo hapa nipo kwenye maabara yetu ya skills za ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, na kama ilivyo kawaida, one of the thing ambao huwa tunakideliver hapa ni highlights tofauti tofauti ambazo zimetokana na matukio tofauti tofauti ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kusaidia kupatia exposure, lakini sio exposure tu, lakini kupatia engo ya kufanya maamuzi sahihi unapotaka kuengage na ulimwengu wa blockchain especially kwenye cryptocurrencies na kadhalika, kwa kuangalia vitu vinavyotokea, impact, global adoption ikoje na kadhalika. So leo kupitia Dienacademy Highlight tutakuwa na Trace Magno na tutaenda kuangazia vitu kadhaa ambavyo vimeweza kutokea during the weekend na kwa siku kadhaa ambazo tumekuwa hatuja update kitu kutoka kwenye page yetu. Na kumbuka all these are coming via power tunayopewa na Inkryptus Wallet. Ni moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kutunza sarafu zako, kubadilisha sarafu na sarafu nyingine, lakini pia kuweza kubenefit passively kutokana na zile sarafu ambazo wewe umeamua kuzimiliki kupitia wallet ya Inkryptus. Kwa hiyo ni wallet nzuri, tembelea www.inkryptus.com au unaweza ukatembelea Play Store au App Store ukadownload application yako na ukaweza kujiregister, it's free. Lakini pia unapoona unahitaji kuanza kuengage na ulimwengu na hauna ideas, then you can visit us at Ubungo Plaza. Ulizia ofisi za Dienacademy, tuko hapa kwa ajili ya kupatia elimu kuhusiana na mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali especially crypto pamoja na blockchain technology. Lakini leo tukirudi kwenye lengo la msingi ambalo limeniweka hapo kwenye Dienacademy Highlights ni kwamba tunaenda kuangazia vitu kadhaa ambavyo vimeweza kutokea during the weekend since day that I uploaded the last information. Kwa hiyo namba moja is about Trump President Organization. Baada ya ile RTR ilikuwa ni token fake ya Trump ambayo walitengeneza wajanja janja, na baada ya mtoto wake Eric Trump kutokeza na kusema kwamba wao hawana uhusiano na hiyo token, na in case kitokea kuna token kama hiyo, basi wao watakuwa watai announce officially na watu watakuwa wa kwanza kuijua. So yeah, juzi kupitia the New York Post, bwana Eric Trump, mtoto wa Trump, ameweza kutangaza kwamba wiki zijazo huko mbele chache wataweza kutangaza venture yao ya kwenye cryptocurrencies ambayo itakuwa kwenye mambo ya digital real estate. Sasa itakuwa ni project exactly inahusiana na nini? Hebu tusubiri tuone, lakini wamesha highlight au wameshatoa nutshell kwamba watatoa project ambayo itakuwa ni kwenye mambo ya crypto venture ambayo itahusiana na mambo ya digital real estate. So you guys stay tuned kwa sababu kama mnavyoona Trump he's a former US president na ni candidate sasa hivi wa ugombea wa rais wa Marekani. Kwa hiyo who knows kama yeye ni mkereketo mkubwa wa mambo ya cryptocurrency kiasi hicho, unafikiri kama akifanikiwa kuchukua urais what's going to happen? So let's just stay tuned and let's wait and see what things are going to happen. And the highlight number two actually inakuja kutoka South Korea. South Korea bwana, wana the biggest public pension fund ambayo nadhani ina rank kwenye namba 3 kwa zile pension fund kubwa zote duniani. Sasa hii pension fund ya Korea wamekuwa ni maventure wakubwa sana mambo ya cryptocurrency. Na wameshanunua shares Coinbase, kuna kampuni inaitwa Interblock, lakini juzi wameweza kuacquire shares kwenye kampuni ya MicroStrategy worth of 34 million US dollars. That's a lot of money. So wameweza kununua shares zake pale, na kama tunavyojua MicroStrategy ni moja kati ya makampuni yanayomiliki Bitcoin nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona hii South Korean public pension fund ni moja kati ya pension funds ambazo zinamiliki shares nyingi sana kwenye cryptocurrencies, ikiwemo na hii ambayo wameiongeza juzi. Kwa hiyo inaongeza ile understanding ya watu kuona kwamba adoption level ya cryptocurrency inaongezeka and people are seeing it as already a biggest venture to run to, especially kwenye hiki kipindi ambacho unakuta watu wanapenda kufanya zile biashara ambazo zinazalisha passively. So crypto imeonekana kama ni moja wapo kati ya investment ambazo zinakimbiliwa na watu zaidi, especially mambo ya institution size. Kwa hiyo hii inaonyesha level ya adoption inazidi kukua zaidi. So you got to stay tuned, usome, ujifunze, uweze kujua dunia inaenda wapi, kwa sababu adoption level inafanyaje, inaongezeka. And highlight number 3 actually, nilikuwa najaribu kusoma na kuangalia, nimekuja kugundua kwamba kupitia screenshot tunavyoiona hapo juu kwenye screen, advisors nchini Marekani ambao wameventure kwenye Bitcoin ETF wameongezeka sana kufikia 9% ya investment za notable figures, kwa Kwa sababu unajua advisors hawa ni wale watu ambao wana uwezo wa kukushauri wewe ku raise funds zako, ku allocate investments zako na kadhalika. Sasa wao wenyewe hii community ya advisors imeweza kuongezeka kwenye investment za Bitcoin ETF kwa 9%. This is amazing adoption, guys. Kwa hiyo unaweza kuona wiki hii tuna taarifa nyingi sana za mambo ya adoption na unaweza ukaona hapo chart hiyo hapo ambayo inaonyesha pension funds na kadhalika, lakini advisors wamerank pale, na hii inakuja baada ya benki ya Stanley, I mean Morgan Stanley, last week nadhani niliweza kuupdate, wamepewa ruksa na yani ile management ya benki imewapa ruksa wale advisors wake kuwashauri watu ambao wana utajiri wa dola milioni 1.5 kwenda juu waweze pia kuona kama Bitcoin ETF ni mojawapo kati ya venture ambao wanaweza wakafanya investment ya pesa zao. So this is amazing and this is a great step towards the crypto adoption, and you can stay tuned to listen more about this kwa sababu hivi vitu vitakusaidia pia na wewe kuweza kuspeculate na kuweza kuona which is the right way ya wewe kuweza kuengage na cryptocurrencies. So the highlight number 4 ni kuhusu Trump tena. Trump bwana ameweza kureveal profile yake ya assets kadhaa. I believe anaweza kuwa na profile zingine, lakini this one ameweza kureveal out kwamba anamiliki Ethereum assets, Ethereum based assets ambazo zina worth of 5 million US dollars, lakini pia amereveal kwamba ile collection ya NFT zake imeweza kumuingizia faida ya karibu dola milioni 7. Sasa dola milioni 7 ukiconvert kibongobongo ni bilioni kadhaa hizo. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ameweza kureveal profile yake. I believe anaweza kana profile zingine kwa sababu it's personal. So kama yeye ameamua kureveal profile hiyo hapa, ameweza kuona screen, basi tunazidi kutuonyesha kwamba the guy is really serious and he is really engaged into crypto. Ameshaweza kutengeneza pesa hizo na so far anamiliki assets za based za Ethereum ambazo zina worth of 5 million US dollars. Highlight number 5. Hey, this is a new thing, guys. Sasa wale wenzangu na mimi sasa make sometimes mimi ninapokuwa nafundisha hizi mambo za cryptocurrency, some of the people they come in and wanasema, "Oh, 666 sijui ushetani sijui na nini." Jamani, let's just wake up and start thinking logically. Do you think kwamba yani kwamba anything that has to do with the technology growth is all about ushetani, ushetani, ushetani? Let's try to think katika engo ya tusifikirie kimaskini sana, tufikirie katika engo ya uhalisia. Tuna nadhani sometimes tuna misinterpret vitu na ndio maana tunabakia kuwa maskini kila wakati. Let's try to go with the growth of technology. Sasa kanisa moja huko mjini Colorado, Colorado House of Prayers Group wameamua kufanya kitu cha tofauti na cha historia ambapo mchungaji wao au kiongozi wao wa mahubiri wa kuitwa Bush, yeye bwana ameweza kutokenize, kufanya idea ya kutokenize chapel yao ili waweze ku raise funds zaidi kwa ajili ya kuweza kununua hilo jengo ambalo wamelipanga kwa ajili ya kufanyia maombi. Hilo jengo mmiliki wake alinunua mwaka 2022 kwa dola kama milioni 2.2 milioni, lakini yeye analiuza kwa dola milioni 2.5 milioni ili watu wengine waweze kulinunua. Kwa hiyo basi huyu jamaa kiongozi wa hili kanisa, hii chapel, yeye amesema Mungu alimpa maono, akamwambia Mungu alimpa maono ya kutokenize the building, go tokenize the building and get the house. Kwa ajili ya kumtukuza Mungu, badala ya kupanga akaona sasa wanunue. Sasa wamesema wanataka wa raise funds ili waweze kutimiza lengo lao. Kwa hiyo walichokifanya wao wakaenda kwa sana kampuni ya mambo ya blockchain. Kwa hiyo wakatengeneza tokens ambazo zimekuwa backed na lile jengo ili watu wakinunua zile tokens ni kama wanakuwa wamepurchase nini, wamepurchase lile jengo. Kwa hiyo wamesha raise a half of the goal, which is close to 1.25 million, na alikuwa anafanyiwa interview na Forbes, ndo akaelezea kwamba hii idea yeye amekuwa akisali na kuomba ni namna gani ataweza kuiacquire ile building, lakini hiyo idea ikamjia, akatengeneza tokens ambazo zimekuwa based kwenye hilo jengo ili kwamba watu waweze kununua and then ile liquidity aweze kulipwa mtu ambaye ana jengo na kuacquire ile jengo moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama unavyosema tokenize, ni kama unatengeneza hisa ambazo zitakuwa zina thamani ya jengo husika, lakini lazima kuwe na liquidity. Kwa hiyo ina maana mtu akinunua zile hisa anakuwa amenunua portion ya hilo jengo, na hilo jengo lina square meter kama 11,000 na point hivi, 11,400 na kitu hivi. Kwa hiyo ameshaanza kufanya hivyo, japokuwa hofu ya watu ni kwamba je, ikitokea watu wakaacquire zile tokens, zile tokenization ambazo amezifanya zile, of course kwenye tokenization mostly inaweza kawa ni NFTs, is non fungible tokens. So akawa anazungumzia kwamba haoni hofu ya watu kuweza kuacquire lile jengo, labda mtu anaweza akanunua tokens nyingi akawa ameacquire percent kubwa ya jengo na kadhalika.
Nadhani yeye kwake hiyo sio concern kubwa. Concern yake kubwa ni kwamba watu waweze kununua hizo tokens, alafu then baadaye iwe that house iwe liquefied, yani kwamba iwe ina uwezo wa kununuliwa na yani kwamba value yake iwe backed kwenye digital tokens ambazo zitakuwa ndo kama vile tunasema kama ingekuwa ni shares za jengo fulani. Kwa wao wameamua kutokenize, and this is the growth and the very big adoption actually, kwa sababu huwezi ukapingana na teknolojia. So this level of adoption actually is really amazing, na unaweza ukaona vitu vingi saizi vinatokea Marekani since Trump amekuwa akisumbua sana na manifesto zake za cryptocurrency, na hata kabla ya kina Kamala Harris wameona kabisa the community now needs this, and basically hata uchumi, the probability ya kuweza kuokolewa ni cryptocurrencies, especially kwa swala la uchumi. Na ukiangalia saizi, one of the thing that is really interesting ni kwamba gold is a less inflational asset in the world, ina inflation ya 1% tu kwa mwaka, lakini guess what, Bitcoin now imekuwa ndo less inflation kwa sababu since halving ya mwezi wa nne Bitcoin zinazoingia sokoni inflation yake ni asilimia 0.89. So what's the future? Mimi na wewe hatujui. Let's just keep on following and learning and understanding how the world is doing like, kwa sababu vitu ni vingi, adoption inaenda kwa spidi sana. Unaweza ukaona hapa leo most of the information ambazo nimeweza ku highlight leo, it's all about adoption, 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 adoption. So ladies and gentlemen, thank you very much for listening and don't forget to subscribe. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa, na sivyo hivyo tu, hakikisha umedownload wallet yako bora kabisa ya Inkryptus kwa sababu mambo yote utayapata huko. Kama wewe ni mkereketo wa kujenga portfolio zako za cryptocurrencies, basi Inkryptus ni moja kati ya wallet ambayo unaweza ukaziconsider kuweza kuzidownload na kuanza kuzitumia ili uweze kunufaika nazo. Na tusisahau pia kupitia Inkryptus hao hao, sisi kama Dienacademy tumefanikiwa kuweza kuanza maandalizi ya blockchain event ambayo tutaifanya tarehe 11 tarehe 12 hapa hapa mjini Dar es Salaam, Tanzania. Tarehe 11 itakuwa VIP, tiketi zake zimeshakwisha, lakini tarehe 12 itakuwa ni event ya kawaida, tiketi yake ni shilingi 10,000 tu. Kwa unaweza ukatembelea ofisini kwetu Dienacademy Ubungo Plaza ukaja ukaulizia, lakini kama una uwezo basi lipa namba hiyo hapo kwenye screen, basi unaweza ukalipia, alafu utatuma message yako ya uthibitisho wa muamala kwenda namba 0656 24 04 72, alafu utatumiwa e-ticket yako tayari kwa kuweza kuhudhuria event. Tutakuwa na wageni wengi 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 tumewaalika actually, kutoka US, Kenya and whatever. We are going to have, tutakuwa tuna update actually kupitia page yetu ya Dienacademy wageni ambao tutakuwa nao, na kutakuwa na vitu vingi sana, so make sure una subscribe na kuhakikisha kwamba unapata taarifa kwa wakati ili uweze kuendana na ukuaji wa teknolojia inavyoenda na uwe up to date kwenye swala la taarifa. Thank you very much. My name is Tris Magno. I was with you kwenye Dienacademy. See you next time. Ciao.